Huko nje apate laza, apate zake hela.
Kwa hapa panaitwaje jamani?
Mruki.
Mruki.
Eh.
Aha. Na kokoto yako kama hiyo ni shilingi ngapi unauza na unapima kwa kiasi gani labda?
Kokoto kama hii inategemea wewe unataka kiasi gani. Kuna kwa tipa, kuna kwa ndoo moja moja.
Na kwa ndoo ni shilingi ngapi labda?
Ndoo ndogo tunauza shilingi 1,000, ndoo kubwa 2,000.
Ndoo kubwa shilingi 2,000.
Ndio.
Na kwa tipa ni shilingi ngapi?
Inategemea makubaliano tu, kwa sababu tunafanya biashara hudia hiyo. Haina limit kwamba hii ndio shilingi ngapi, lakini kuanzia laki na kuendelea.
Na changamoto kubwa hasa ni nini kwenye kazi yako kama hii?
Changamoto kubwa ni mara kwamba ni wateja, hasa kipindi cha mvua.
Kwamba wateja hawaonekani au hawapatikani.
Wateja waonekane au sengine wanaweza kuwa wanapatikana, lakini site zinakuwa zingiriki kwa ajili ya mvua.
Kuna watu wengi sana ambao wanaogopa kazi ngumu. Wewe ni mama ambaye unapiga kazi kama hii. Unahisi kwamba shida ni kwa watu wengine kuogopa kazi ngumu kama hizi?
Hii ni kazi ya kujiajiri kama kazi zingine ambao watu wanaziogopa, lakini sio hivyo jinsi wanavyodhani. Hii ni kazi kama kazi zingine zinazofanyika, watu wanatafuta riziki. Kwa Tanzania tuseme watu wengi sana hawana ajira. Kwa hiyo sisi kama sisi, kwa sababu hatuna ajira na tunategemea kuajiriwa, basi tumeamua tuje huku tufanye kazi ya kujiajiri si wenyewe.
Inasemekana kwamba huwa kuna mikopo ambayo inatolewa na halmashauri ya mji. Mkopo huu umesha kuupata wewe kama mwananchi wa kawaida tuseme, umeshapata mkopo huo?
Inategemea kule sinajiunga kwa vikundi.
Na
Lakini kuna kikundi ambacho kiko kimejiunga na kimeshakopeshwa, hii itakuwa labda ni trip ya pili. Bado hajapata, lakini
umesha kusikia habari hizo za mkopo?
Ndio.
Na licha ya kazi ambayo unaifanya hii, ni kazi gani nyingine ambayo inakuingizia kipato kwenye maisha yako ya kawaida ya kila siku?
Anajishughulisha na kilimo kidogo kidogo cha mboga, na kama sasa hivi jinsi hali ya mwaka huu ilivyokuwa, basi ndio tunaendelea kufanya hizi kazi ili kupata kipato kidogo kidogo cha kuweza kuendesha maisha ya kila siku.
Kwa mfano kama ungeweza kukutana na, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Alexander Mnyeti.
Ndio, mkuu wa mkoa.
Unamfahamu?
Ndio.
Ni nani huyo?
Mkuu wa mkoa.
Kama ungeweza kufanikiwa kukutana naye kwamba labda tufanye mchakato tumlete mpaka hapa kwako tuzungumze naye, unahisi unaweza kumwambia kitu gani mkuu wa mkoa?
Kwa sababu ya maisha haya sisi tungeomba tu kwamba atutafutie tu, atukopeshe tu hela tuweze tukafungua karasha na sisi tujiajiri, tuendelee kupata kipato kikubwa zaidi ya hicho tunachofanya.
Na kwa Tanzania ni kiongozi gani ambaye unatamani kukutana naye siku moja uweze kuzungumza naye hata maneno mawili matatu, kwamba kwa Tanzania ni yupi au ni msanii gani ambao ungetamani siku moja ukae naye uzungumze hata kwa dakika 5 tu peke yake, ni nani labda?
Labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pombe Magufuli.
Unampenda Magufuli?
Ndio.
E bwana, leo nipo mazingira fulani ambayo nimekutana na mama moja hapa tukapiga naye story mbili tatu. Yeye anasema kwa Tanzania hapa angetamani sana kutana na mzee Dr. John Pombe Magufuli, au sio bwana? Mheshimiwa Rais, mahali popote pale ulipo, endapo utapata clip hii au kutazama video hii kwenye channel yetu ya Michael News Tanzania, kuna mama ambaye anatamani sana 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 kuzungumza naye, lakini pia naamini kwamba ni mmoja kati ya wapiga kura wako ambao wanaokubali sana kazi zako ambazo unazozifanya. Kwa hiyo kwa wale pia ambao wapo mbali au wapo mjini au vijijini, kuna watu wengi ambao wanaogopa kufanya kazi ngumu, au sio bwana? Wanaogopa kufanya kazi ngumu kama hizi, lakini kazi kama hizi ambazo ni ngumu ndo ambazo zinazolipa, ndo kazi ambazo zina hela. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wengine ambao pia wako mtaani, kwa wanasema kwamba hakuna ajira Tanzania, umemaliza chuo kikuu, hata kama umemaliza faculty ya uhasibu, vyote vile, kumbuka kwamba unaweza pia kujiajiri wewe mwenyewe bila kutegemea serikali kupa ajira yoyote. La msingi zaidi, endelea kushare, endelea kucomment, endelea kutoa maoni yako, lakini pia kile ambacho tutakachozungumza tutaweza kufanyia kazi. Asante sana kwa kutazama channel yetu ya Michael TV Africa. Asante sana.